Mpendwa mtazamaji wa Sober House TV, katika simulizi za usiku leo niko na ndugu yetu, dada yetu, mama yetu, anaitwa, atajitaja mwenyewe jina lake. Huyu ni mmoja kati ya wahanga wa dawa za kulevya aina ya heroin. Tulimhoji kupitia Sober House TV, mlimuona nyie na mka comment, watu waliongea kuhusu yeye na wapo ambao walisapoti wakamsaidia walichojaliwa. Basi tukaanza maisha naye kwenye Sober House. Leo ametimiza muda fulani, nimeona niwaletee maendeleo yake, lakini pia muweze kujua historia yake hasa kwenye hii simulizi za usiku na Sober House TV. Kwa hiyo twende break fupi, na tukirejea utapata kumuona dada yetu huyu, mama yetu huyu, akiwasimulia kuhusu maisha yake, furaha, mikasa mbalimbali, mafunzo aliyoyapata. Kwa hiyo usiondoke, kaa hapo ili uweze kuona na kujifunza zaidi na simulizi za usiku. Simulizi za usiku na Sober House TV. Inaitwa Pili Misana.
Lakini kuwepo situmii madawa, nilikuwa nakunywa tu pombe. Ila tuseme kama kishawishi ndo nilipata kwa yule mwanamume mwingine, lakini ambaye sio yule baba watoto wangu nilozaa naye.
Simulizi za usiku na Sober House TV.
Mimi naitwa Halima Juma. Mimi nimezaliwa Ocean Road, naishi Manzese. Familia yangu inaishi Manzese. Katika familia mimi ndo wa kwanza kuzaliwa na wadogo zangu wanne. Mama yangu mtu wa Kahama huko mkoa wa Shinyanga. Mama yangu alifariki 1992, baba yangu alifariki mwaka 2016. Lakini kabla ya wazazi wangu kufariki nilikuwa nishaingia katika starehe za kuvutavuta bange, nikawa nyumbani tena sky napita tu. Nimesoma mwisho nimeishia darasa la 6. Vishawishi makundi, mwisho nikafikia kwenye kuuza bange mwenyewe. Nilipotoka na kuachana na kuuza bange nikaingia kwenye kuvuta madawa kulevya. Mwanangu wa kwanza nilimzaa mwaka 90, lakini alifariki bahati mbaya, yote kwa kupitia madawa. Nikamzaa tena mwanangu wa pili Husna, naye alifariki yote kwa kupitia madawa. Nilimtelekeza kutokana nilipata matatizo, nikawa nimefungwa jela miezi 6 kwa kunifuatilia sina mtoto, nikamtelekeza. Mwisho wa siku nikatoka mtoto yule, nikapata taarifa amefariki. Nikahangaika hangaika tena hivyo hivyo, nikaja kumzaa mwanangu mwingine ndio 95 wa kiume anaitwa Karimu Maneno. Nikamlea hivyo hivyo, maisha magumu, nalala dago maskani, familia nikaiasi. Sio kama familia ilinikataa, mwenyewe tu ndo nilijikataa kutokana na tabia zangu. Wadogo zangu nilikuwa nikienda mara nawaibia kwa bibi yangu, mara nikienda namuibia. Lakini ikaendaenda hivyo hivyo, mwanangu yule nikamlea maisha magumu, ambaye ndio wa kike Ramla, mpaka hapo alipofikia sasa hivi. Ikaendaenda ndo nikapata, lakini nikawa naumia kila siku, nasema nitaacha, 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 lakini nashindwa kutokana na mazingira yale tunayoishi. Ukiamka unasema utaacha, mwingine anavuta pale. Kwa hiyo imani ile tena nikawa sina ya kuacha, lakini nilikuwa naumia na nafsi, watoto washakuwa wakubwa kama hivi wajukuu, nikawa naona dharau mitaani kwa watu, saa nyingine mwingine mtoto mdogo tu anakuletea madhara. Mtoto wangu wa kwanza nilipomzaa, lakini babake mwenyewe alikuwa ni mwizi tu, hana msaada wote. Nikahangaika tu hivyo hivyo mpaka nikajifungua yule mtoto. Bahati nzuri hajaishi sana yule bwana, kwanza akaanza kufa, alichomwa moto. Nikaendaenda tena nikahangaika, ndo nikapata tena mimba mtoto wangu wa pili. Yule alikuwa anajali, ndo ambaye babake Karimu alikuwa na shughuli zake, ana kitengo chake pale cha kushusha magunia mahindi. Yule nikaishi naye kidogo, lakini baada ya kufariki yule sasa ndo nikaingia kwenye madawa ya kulevya. Mtoto wangu wa tatu naye ndio Ramla, naye babake mwizi tu, naye aliuliwa tu wizini, alichoma moto. Kwa hiyo mwanangu yule nikahangaika naye mwenyewe. Mitihani mingi nimepitia kupitia madawa, nilikuwa napigwa, ndo kama hivyo unavyoniona, misukosuko kibao, mara umeenda rodi umemwibia mtu huko, mara mwenyewe kakupiga, mara jela. Niliibaga mali ya mtu nikapelekwa jela nikafungwa miezi 6. Kutoka huko nikakuta tena mtoto wangu mwingine amefariki ambaye ndo kuitwa Husna. Lakini hao wote sijabahatika kuolewa. Nimezaa tu mwenyewe na nimelea tu mwenyewe hivyo hivyo kishida shida mitaani.
kusaidiwa saidiwa tu na watu. Baada ya kuchoka kutumia madawa kwa ajili ya dharau zilizidi mitaani, wanangu, hasa mtoto wangu wa kiume alikuwa anaumia sana na moyo na nafsi, anagombana hadi na watu na kila mtu kwa ajili analetea dharau. Mungu si Asumani, nikakutana na Sister P, akaweza kunipa kipindi, nikamuelewa, nikamsikiza alichokiongea. Kutokana na umri wangu niliofikia, kama vile watoto wakubwa wajukuu, mwenyewe kweli nikachanganyiwa kichwa changu, nikaona ni jambo hili la busara, kutokana mwenyewe nilikuwa na nia hiyo ya kuacha. Basi ndio mpaka sasa hivi niko naye Sister P hapa anasaidia. Nashukuru Mungu kaweza kunipatanisha na familia yangu. Niliasi familia yangu miaka mingi sana, sijui hata miaka 25 au 20 inafika. Lakini nao wamepata nguvu, wamekuja kuniona. Niko hapa Sober House, naangalia mfumo mwingine wa maisha. Hapa Sober House tunajifunza mambo mengi. Kinachotakiwa mwenyewe kwanza ujikubali, uwe na imani na uvumilivu, ili upate kuishi kama watu wengine wanavyoishi, kama kina mama wengine wanavyoitwa kina mama mitaani, wanaheshimika. Na mimi pia nilikuwa napenda niwe kama hivyo. Mimi kama mama na washauri wale wenzangu ambao wapo kama mimi kina mama waweze kubadilika, ili tuweze kuangalia familia, tuendeshe familia. Nimejifunza sana mengi na mengi. Naomba Mungu anisaidie niende mbele, nisirudi tena nyuma, nisipitie tena maisha yale magumu niliyopitia. Mengi ndo kama hivyo, kwenda majela huko, kulala vibarazani, madago kwenye madangulo, kupigwa.
Simulizi za usiku na Sober House TV.
Na imani watu wamekusikiliza Bi Halima, stori yako kidogo imejaa mafunzo. Jamani, sauti yangu kifua kinaniuma. Bi Halima, hebu niambie nini ambacho umejifunza toka umekuja hapa Sober House? Hivi kwanza una muda gani sasa hivi?
Miezi miwili.
Miezi miwili ya usafi. Jamani, mpigieni makofi Bi Halima, miezi miwili ya usafi bila kutumia, na nimemwahidi akifikisha miezi fulani, yani yeye ndo atakuwa tunaita meneja msaidizi wa nyumba ya wanawake, kwa sababu ana discipline sana, alafu hataki mchezo, yani hataki kabisa yani mchezo, yani yeye anajua kusimamia wenzake ipasavyo, msafi, ana discipline sana. Kwa hiyo nimemwahidi lazima nimpe nafasi ya uongozi wa kusimamia wenzake hapo ndani ya Sober House. Bi Halima, hebu niambie toka umefika Sober House umejifunza nini?
Nimejifunza mambo mengi. Kutokana haijakuwa rahisi na haitakuwa rahisi. Sijategemea kama nitafikia hapa nilipofikia Bi Halima mimi. Nashukuru Mwenyezi Mungu Na kushukuru na wewe pia.
sana.
Yaani nimejifunza mambo mengi sana.
Washukuru na wanaokufundisha.
Nashukuru na walimu wanaonifundisha.
Kwa hiyo umeamini kwamba mabadiliko yanawezekana?
Yanawezekana sana, haijakuwa rahisi na haitakuwa rahisi.
Nikuulize swali la kizushi, meno ya mbele yalienda wapi?
Meno ya mbele si ndo kama hivyo wizi ninavyokuambia, kikirikakala, kupigana ndo kama hivi.
Ila na imani meno watu, kuna watu wanaweza kujitolea kununulia meno mengine, si ndio Bi Halima?
Nashukuru.
Lakini bila hata meno wewe mzuri.
Asante kwa hilo.
Hadi bila hata meno wewe mzuri kweli kweli yani. Lakini pia Bi Halima, unawashauri nini watu ambao vijana, wanawake wenzio ambao wanafikiri kuingia kwenye dawa za kulevya ni ujanja?
Nawashauri nao wabadilike kama nilivyokuwa mimi nimebadilika, kitu nia na kuamua.
Wale ambao wanatamani kuingia kwenye vilevi,
Wale ambao wanatamani kuingia kwenye vilevi, naomba Mungu awasaidie wasiingie huko, sababu ni tatizo kubwa.
Wanasema unga hujaribiwi.
Unga haujaribiwi kweli, wala hauonjwi.
Ukionja tu umenasa. Kweli kabisa. Kwa hiyo na imani umepata kusikia simulizi nzuri iliyojaa mafunzo, hekima, faraja kutoka kwa ndugu yetu Bi Halima hapa. Nina imani kupitia yeye yani itakuwa kama kioo kwako cha kujitazama na kujikagua mienendo ya maisha yako. Je, uko sahihi? Wapi ubadilishe basi ili usiweze kuingia kwenye hili janga zito la matumizi ya dawa za kulevya. Hizi ni simulizi za usiku ambazo zinaletwa kwenu usiku, ile mida ambayo kila mtu ametulia.
Na channel ya kipekee kabisa kuletea elimu ya janga la dawa za kulevya, yani Sober House TV. Basi kwa leo hatuna la ziada, tukutane tena kesho usiku. Sijui tutakuwa na nani kesho, ambaye na yeye lengo lake kubwa ni kukuelimisha wewe kuhusiana na janga hili zito. Mimi naamini Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana kabisa kama tutaamua kwa pamoja kupeana elimu na kusambazia wengine ili na wao waendelee kuelimika. Mimi naitwa Pili Misana, niwatakie usiku mwema. Jamani, tufikirie vitu vizuri, tufikirie kuhusu maisha, tufikirie kuhusu kupambana kutafuta maisha. Tufikirie vitu positive kwa faida ya nchi yetu na sisi wenyewe na familia zetu. Tusichezee muda, kwa sababu unapochezea muda haurudi nyuma. Usisahau kusubscribe channel yetu Sober House TV, lakini pia share kwa watu wengine ili na wao waendelee kupata elimu hii. Lakini unaweza kutufollow Instagram. Mimi Instagram natumia Pili Misana Sober House. Pili Misana Sober House, pale utajifunza pia mengi. Lakini kuna page ya Sober House TV huko Instagram, unaweza ukafollow pia. Karibuni pia Sober House, mje mjifunze. Hata kama hujatumia dawa za kulevya, unakaribishwa kwenye Sober House hapa Kigamboni Kisiwani kwa Steveni. Namba zangu za simu zinaonekana hapo kwenye kioo cha simu yako. Unaweza ukaandika namba za simu na ukanipigia kama una swali lolote kuhusiana na huduma za Sober House au swali lingine lolote, labda vipi utamgundua ndugu yako aliyotumia na maswali mengine mengine. Ila usiku usipige simu, nakuwa nimepumzika. Asanteni sana.
Simulizi za usiku na Sober House TV.